Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Na ndugu zangu, tunaendelea na durusu lughati al-arabia na sharhi yake, ambapo kwenye kikao kilichopita tulikuwa tumeishia mwisho wa sharhu ya darsa la 8. Na kabla hatujaingia kwenye matnu kusoma darsa la 8, ningependa kwanza tugusie hapa badal kwenye mwisho wa sharhu hapa ya darsa la 8 kuhusu badal. Hii badal ambayo tumeisoma hapa, nilizungumza kwa hii mifano ambayo ameileta hapa, sawa. Hadha ar-rajulu tajirun, huyu mwanamume ni mfanyabiashara. Wamekuwekea ishara ya kuwa hadha ni mubtadaun, kisha ar-rajulu ni badal, kisha tajirun ni khabar. Kwenye hizi darsa 7 zilizopita tulikuwa tunasoma ishara, ndiyo, lakini ishara ambayo tulikuwa tunaisoma ilikuwa ni ishara ambayo tunaashiria maneno ambayo hayana nini? Hayana al. Sawa. Ilikuwa ni ishara mubtadaun, kisha neno hilo linakuwa nini? Linakuwa khabar. Neno hilo linafanya linakuwa khabar. Mfano, hadha kitabun, hiki ni kitabu. Sawa, hii kitabu linafanya kuwa khabar. Lakini tukawa tumezungumza wakati tunayo darasa la 8 la kuwa hii hapa ni al-isharatu ila al-mu'arrafi bi al. Sio tena ile ishara ambayo tulikuwa tunasoma tunaashiria neno ambalo halina al. Hivi sasa ni ishara tunaashiria neno ambalo lipo na al. Sawa, ambalo limefanywa kuwa maarifa na al. Ni lazima na maana itabadilika ya maneno, kwa sababu hii mubtada ambao ni hadha au jina lolote lile la kuashiria ambalo linakuwa limeanza, sawa. Niliwaambia kuwa majina yote ya kuashiria yanakuwa ni maarifa, sawa, yanakuwa ni maarifa. Na tumeanza nayo jumla inakuwa mubtada. Lazima kwenye jumla ambayo ni jumla ismia, jumla ambayo inaanza kwa ismi, ni lazima tumeshaipata hilo jina ambalo tumeanza nalo jumla ambalo ni mubtada, ni lazima tutafute khabar. Ni lazima patakuwepo nini? Khabar. Sasa ikiwa kama patafuata baada ya ishara, tuchukulie kama ishara ndio imeanza kwa mifano ambayo ametupa hapa, baada ya ishara limefuata neno ambalo lipo na al, hili neno halitakuwa khabar, hili neno litafanya linakuwa badal, litakuwa badala ya hiyo hadha, kwa sababu badal inakuwa ni tabi'un yadullu ala nafsi almatbu', inakuwaga ni tabi', ni neno ambalo linafuata lingine, sawa, na pia vile vile linaonyesha hilo hilo neno, linaonyesha hilo hilo neno, sawa. Mfano tunasema hadha rajulu, huyu mwanamume. Hiyo ishara ambayo umesema huyu, hadha, sawa, huyu, kisha ukasema arrajulu, huyu mwanamume, huyo ambaye umemwashiria hapo, si ndio huyo huyo mwanamume? Bi maana hili neno la arrajulu limekuja lidalalati ala ismi al-isharati sabiq, linakuja hilo neno kwa kuonyesha lile jina la ishara ambalo limekuja, badal ni badala yake, badal. Kwa sababu ukisema hadha ar-rajulu, huyo huyo ar-rajulu, si ndio huyo huyo hadha, sawa? Bi maana huyu mwanamume, hadha ar-rajulu, huyu mwanamume. Lakini ingekuwa ni ishara, ingekuwa ar-rajulu haina al, ingekuwa ni hadha rajulun, ingekuwa ni huyu ni mwanamume. Unaona kama ni mubtada na khabari yake.
Lakini ukisema hadha rajulu inakuwa ni mubtada na badali yake, yani maana yake huyu mwanamume. Sawa, tuelewane vizuri, ujue hapa wakati gani neno litakuwa ni khabar, wakati gani litakuwa ni badal. Hii hapa sawa, tunauona utofauti kwa kuzingatia yale ambayo tumeshayasoma. Tunaona utofauti kwa sababu kule ambapo tumesoma ishara ya kuashiria neno ambalo halina al, na tukaonyesha maana inakujaje. Sawa, hadha kitabun, hiki ni kitabu. Hadha daftarun, hii ni daftari. Hadhihi mikwatun, hii ni pasi, hii ni pasi. Unasikia kitu fulani ni kadha, ni kadha, ni kadha, hii ni khabar. Lakini ukiashiria neno ambalo lipo na al, haiwi tena khabar. Ya kusema eti useme hadha alkitabu, useme hiki ni kitabu, ni kadha. Hapa ukisema hadha alkitabu itafika kuwa hiki kitabu, sio tena hiki ni kitabu, itakuwa hiki kitabu, inakuwa ni neno na badali yake, hiki kitabu, kwa sababu hicho hicho ambacho hicho hicho kitabu si ndio hicho hicho ambacho umeashiria kwa kusema hadha alkitabu, hiki kitabu, bimaana hapo habari inakuwa bado haijaja. Sawa, sema hadha alkitabu, hiki kitabu, mufidun, ni chenye faida, kinafidisha, kinafaidisha, ni chenye faida. Kwa hiyo hii mufidun ndio inafika inakuwa khabar, lakini ile alkitab inafika inakuwa badal ya ile ismul ishara. Nadhani hilo linaeleweka. Utofauti wa hii ishara ambayo tuliisoma hapa, al-isharatu ila al-mu'arrafi bi al, na ile ishara ambayo tumeisoma kwenye zile darasa zilizopita, mtu anafika anaelewa, anaona maana jinsi zinakwenda zinatofautiana. Sawa, hakadha. Na ndio pia vile vile hapa tuambia hadha albaytu litabibi, hii nyumba ni ya nani? Ni ya daktari. Na ndio hapa kwenye mfano mwingine wanatuambia dhalika albaytu litabibi, ile nyumba ni ya daktari, ile nyumba ni ya daktari. Nasikia dhalika albaytu, ile nyumba. Lakini hapa ingekuwa ni dhalika baitun, ikawa ni ishara ya neno ambalo halina al, sawa, ingefika inakuwa habari yake, ingekuwa dhalika baitun, inaleta maana ya ile ni nyumba, dhalika baitun, ile ni nyumba. Lakini ukisema dhalikal baitu, bimaana ile nyumba, kuna khabar bado haijaja. Litabibi ni ya daktari. Sawa. Na pia vile vile nadhani haya mambo yameshaeleweka. Tunakwenda kwenye matnu ya hili darsa la 8. Tayyib, ad-darsu athaminu, hadha ar-rajulu tajirun, huyu bwana au huyu mwanamume ni mfanyabiashara. Wa dhalika ar-rajulu tabibun, na yule mwanamume ni daktari. Ismu tajiri Mahmudun, jina la mfanyabiashara ni Mahmud. Unaona hapa anasema ismu tajiri, jina la mfanyabiashara. Mfanyabiashara gani? Ukitazama hii jumla ya kwanza ambayo imekuja hapa, sawa, ni jumla ambazo zinakwenda zinafuatana kana kwamba ni mazungumzo ambayo watu walikuwa wanazungumza. Yaani mtu alianza kumwambia mtu mara ya kwanza, hadha ar-rajulu tajirun, huyu mwanamume hapa, huyu bwana ni mfanyabiashara. Wadhalika ar-rajulu tabibu, na yule ni daktari. Kisha anaendelea anamwambia ismu tajiri, jina la mfanyabiashara Mahmudu, ni Mahmud ndio jina lake. Ismu tajir. Unaona hapa neno limekuja liko maarifa, at-tajir, haikuja eti tajir bila al, imekuja at-tajir. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ambaye yuko anazungumza, huyu tajir anajulikana kwa yule ambaye anayeambiwa, kwa mukhatab, anajulikana kwa mukhatab. Kwa hiyo ni maarifa. Kwa hiyo ikiwa kwamba ni maarifa kwa huyu ambaye ni mukhatab, na alileta neno likiwa na ali taarifu, Sawa? Na ndio maana hangesema ismu tajirin, jina la mfanyabiashara yeyote. Ukisema ismu tajirin haitajulikana ni mfanyabiashara gani. Lazima ismu tajiri mubasharatan, mwenye kumwambia anafika anajua, ni huyu mfanyabiashara ambaye anamaliza kunambia, au mfanyabiashara ambaye tumezungumza, tumeongea naye, yani tumeongea naye kuhusu huyo mfanyabiashara. Sawa? Ndio hapa anasema ismu tajiri, jina la mfanyabiashara ni kadha, Mahmud. Ni mfano mtu anamwambia bwana, huyu hapa ni mwalimu na huyu ni mfanyabiashara. Jina la mwalimu ni kadha. Singoji tena kusema jina la huyu mwalimu au jina, nikisema tu jina la mwalimu mubashara tano mwenye niko namwambia atafika anajua kwamba ni huyu ambaye tumezungumzia. Sasa ismu tajiri Mahmudun, jina la mfanyabiashara ni Mahmud. Wasmu tabibi Saidun, na jina la daktari ni Said, ndio jina la daktari. Hadha albaytu litajiri, hii nyumba ya mfanyabiashara. Wa dhalika albaytu litabibi, na ile nyumba ni ya daktari. Baitu tajiri amama almasjidi, nyumba ya mfanyabiashara ipo mbele ya msikiti. Wa baitu tabibi khalfa almadrasati, na nyumba ya daktari ipo nyuma ya shule. Sawa. Na hapa kwenye matnu hatutosumbuka sana kwa sababu kwenye sharhu tulifafanua hivi vyote, hizi dharfu mbili amama na khalfa tumezichambua kwenye kikao kilichopita, walillahi alhamdu. Sawa, nadhani hapa maana ziko wazi kwenu nyote. Sawa. Baitu tajiri amama almasjidi, nyumba ya mfanyabiashara ipo mbele ya msikiti. Wa baitu tabibi khalfa almadrasati, na nyumba ya daktari ipo nyuma ya shule. Liman hadhihi sayaratu wa liman tilka, liman hadhihi sayaratu wa liman tilka. Liman hadhihi sayaratu, bimaana hii gari ni ya nani? Wa liman tilka, na ile ni ya nani? Liman hadhihi sayaratu, hii gari ni ya nani? Wa liman tilka, na ile ni ya nani? Sawa. Hadhihi sayaratu litabibi, hii gari ni ya daktari. Wa tilka, na ile litajiri, ni ya mfanyabiashara. Hadhihi sayaratu min alyabani, hii gari inatokea Japan. Wa tilka min Amrika, na ile inatokea Marekani. Tayib, thumma baada dhalika wametuletea tamarin, na hapa kwenye hili darasa la 8 hatutokuwa na mambo mengi sana. Leo tuletea tamarin, majaribio. Sawa. Atamrinu alawwal, tamrini ya kwanza wanatuambia ajib anil as'ilati alatiya, jibu maswali yafuatayo. Na haya maswali ambayo wameleta hapa ni maswali ambayo yanaambatana na dars, yanaambatana na hili darsa ambalo ni tumemaliza kusoma. Sawa. Okay, wanauliza man hadha ar-rajulu wa man dhalika ar-rajulu. Man hadha ar-rajulu, huyu mwanamume ni nani? Wa man dhalika ar-rajulu, na yule mwanamume ni nani? Jibu ni ile ibara ya kwanza, hadha ar-rajulu tajirun wa dhalika ar-rajulu tabibun. Huyu mwanamume au huyu bwana hapa ni mfanyabiashara na yule ni daktari. Swali la pili, masmu tajiri, ni lipi jina la mfanyabiashara? Jibu liko kwenye ile ibara ya pili, ismu tajiri Mahmudun, jina la mfanyabiashara ni Mahmud. Sual la tatu, masmu tabibi, jina la daktari ni lipi? Ismu tabibi, kama jinsi ilivyokuja kwenye darasa, ismu tabibi Saidun, ismu tabibi Saidun, jina la daktari ni Said. Swali la nne, min aina sayyaratu tabibi, gari ya daktari inatokea wapi? Min aina, inatokea wapi? Sayyaratu tabibi. Sawa. Pale kwenye darsa pale imekuja aje sayyaratu tabibi inatokea wapi? Anasema kuwa sayyaratu tabibi minal yabani, kwa sababu hapa aliashiria akasema hadhihi sayyaratu litabibi, Hili gari, maana lile ambalo lilikuwa karibu, si ndio lilikuwa gari la daktari, sawa? Hili gari ni la daktari. Kisha hapa akasema hadhihi sayaratu minal yabani, hili gari linatokea Japan. Bi maana hapa limeashiriwa lile la karibu ambalo ni la daktari, ndio limeashiriwa kama linatokea wapi? Linatokea Japan. Kwa hiyo tunafaa tunasema aje? Sawa. Wametuuliza kuwa min aina sayaratu tabibi, gari ya daktari inatokea wapi? Tunasema sayaratu tabibi, gari la daktari, minal yabani, linatokea Japan. Kisha wanatuuliza tena min aina sayaratu tajiri, tunasema sayaratu tajiri min Amrika, gari la mfanyabiashara linatokea Marekani. Suali la sita, aina baitu tajiri, nyumba ya mfanyabiashara ipo wapi? Kwenye darasa wanatuambia baitu tajiri amama almasjidi, nyumba ya mfanyabiashara ipo mbele ya msikiti. Aina baitu tabibi, nyumba ya daktari ipo wapi? Jibu linatuambia baitu tabibi khalfa almadrasati, nyumba ya daktari ipo nyuma ya shule. Tayib. Thumma baada dhalika tunakuja kwenye tamrinu thani, jaribio la pili, wanatuambia iqra waktub. Hapa hakuna mengi, wanatuambia tu tusome, wanakuambia soma na uandike. Iqra waktub, soma na uandike. Hadha alwaladu Khalidun, huyu mtoto ni Khalid. Wa dhalika alwaladu Muhammadun, na yule mtoto ni Muhammad. Hadha arrajulu mudarrisun, huyu bwana ni mwalimu. Wa dhalika arrajulu muhandisun, na yule bwana ni injinia. Hadha alkitabu jadidun, hiki kitabu ni kipya. Wa dhalika alkitabu qadimun, na kile kitabu ni cha zamani. Bimaana jadidun ni kinyume cha qadim. Jadidun ni kipya, qadimun ni cha zamani ambacho si kipya. Hadhihi sayaratu li Aliyin, hili gari ni la Ali. Wa tilka li Khalidin, na lile ni la Khalid. Hadha albabu maftuhun, huu mlango upo wazi. Wa dhalika albabu mughlaqun, na ule mlango umefungwa. Liman hadhihi saatu, hii saa ni ya nani? Hiya li Abbasin, ni ya Abbas. Ahadha albaytu litabibi, je, hii nyumba ni ya daktari? La, hapana. Huwa lilmudarrisi, huwa lilmudarrisi, ni ya mwalimu. Ahadhihi darajatu libni almuadhini, ahadhihi darajatu libni almuadhini, je, hii baiskeli ni ya mtoto wa muadhini? Libni almuadhini, ni ya mtoto wa muadhini? Naam, ndiyo. Tayib. Ibara ya tisa, man hadha alwaladu, huyu mtoto ni nani? Huwa talibun min as-Sini, ni mwanafunzi kutokea China. Adhalika albaytu jadidun, je, ile nyumba ni mpya? La, hapana. Huwa qadimun jidda, ni ya zamani sana. Huwa qadimun jiddan, ni ya zamani sana, si mpya kabisa. Hadhihi sayaratu min al-Yabani, hili gari linatokea Japan. Wa tilka min Amrika, na lile linatokea Marekani. Hadha sikinu, hiki kisu, min Almania, kinatokea Almania. Sawa, kinatokea Almania. Wa tilka almil'aqatu min Ingiltara, na kile kijiko kinatokea Uingereza, Angleterre. Iqra, tamrini ya tatu wanatuambia iqra ilmithal al-ati, soma mfano ujao, soma mfano ujao. Thumma hawilil jumala, kisha ubadilishe jumla hizo tulizokupa, aljumala al-atiya, kisha ubadili jumla zifuatazo. Mithlahu, sawa. Thumma hawilil jumala al-atiyata, kisha ubadili jumla zifuatazo.
Mithlahu, mfano wake. Sawa, wametupa mfano hapa, mithal, wametuambia hadha kitabun, hiki ni kitabu. Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Haya, jumla tunaibadilisha sasa. Huku tumeanza al-isharatu ila nakira, ishara ya kwenye neno ambalo ni nakira, halina, ni neno ambalo ni halina ali taarifu. Huku tunaleta ishara ya neno ambalo lenye lipo na ali taarifu. Sawa. Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Haya, tunakuja sasa kwenye ishara, al-isharatu ila al-mu'arrafi bi al, tunasema hadha kitabu, hiki kitabu li Muhammadin, ni cha Muhammad. Sawa. Na huku pia ya kwanza wanatuambia hadha tabibun, huyu ni daktari. Jibu utasemaje? Hadha tabibu, huyu daktari, min alhindi, anatokea India. Huku tunasema hadhihi sayaratun, hili ni gari. Huu upande wa huku tutasema hadhihi sayaratu lilmudiri, hili gari ni la mwalimu mkuu. Dhalika waladun, yule ni mtoto. Lakini upande wa pili tutasemaje? Dhalikal waladu, yule mtoto, ibnul mudarrisi, ni mtoto wa mwalimu. Sawa. Pia vile vile namba 4, tilka sa'atun, ile ni saa. Ile ni saa. Tilka sa'atun, ile ni saa. Upande wa pili tutasemaje? Tilka sa'atu, ile saa, min Suwaisra. Min Suwaisra. Suwaisra ni Swisse, nchi ya Uswizi. Swisse. Sawa. Tilka saatu min Suwaisra, ile saa inatokea Swisse, nchi inaitwa Swiss. Sawa. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha albaitu, upande wa pili inakuwaje? Hadha albaitu, hii nyumba, lilmuhandisi, ni ya engineer. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Upande wa pili nafikiri inakuwaje? Hadha alqalamu, hii kalamu. Upande wa pili inafikia inakuwaje? Hadha alqalamu, hii kalamu, li Abbasi, ni Abbas. Sawa. Namba 7 wanatuambia dhalika rajulun, dhalika rajulun, yule ni mwanamume. Upande wa pili nafikiri inakuwaje? Dhalika rajulu, yule mwanamume, muadhinun, ni muadhini. Sawa. Hadhihi baydatun, hili ni yai. Upande wa pili nafikiri inakuwaje? Hadhihi albaydatu, hili yai, kabiratun, ni likubwa. Hadha mindilun, hiki ni kileso. Upande wa pili inakuwaje? Hadhal mindilu, hiki kileso, wasikhun, ni kichafu. Hadhihi haqibatun, hili ni begi. Hili ni begi. Upande wa pili itakuwaje? Hadhihi alhaqibatu, hili begi, lilmudarrisi, ni la mwalimu. Hili begi ni la mwalimu. Sasa tunakuja kwenye tamrini ya 4, wanatuambia iqra'il mithal al-ati, soma mfano ufuatao. Thumma kawwin, kisha utengeneze asilatan wa ajwibatan mithlahu, maswali na majibu mfano wake. Sawa? Kwa kutazamia mfano ambao tutakaoletewa hapa. Sawa, na sisi huku tulipewa maneno ambayo tutakayotumia. Haya, mfano ambao umetuletea wanatuambia liman hadha alkitabu, liman hadha alkitabu, hiki kitabu ni cha nani? Jibu linakuja hadha alkitabu li Muhammadin, hiki kitabu ni cha Muhammad. Kwa hiyo huku tutakuwa tunaweza swali, huku jibu, huku swali, huku jibu. Sawa? Na neno ambalo utauliza nalo swali wamekuwekea picha hapo. Sawa? Kama kisi mfano wa kwanza umeita kitabu. Sawa? Kwenye mfano wa pili imekuja kalamu, imekuja kalamu. Tafadhali tunasema aje? Liman hadha alqalamu, hii kalamu ni ya nani? Jibu, hadha alqalamu li Abbas, hii kalamu ni ya Abbas. Sawa? Hapa nani ya pili wametuletea ufunguo. Tutasemaje? Liman hadha almiftahu, huu ufunguo ni wa nani? Jibu, hadha almiftahu li Ali, huu ufunguo ni wa Ali.
Namba 3, wametuwekea picha ya gari, tunasemaje? Liman hadhihi sayaratu, liman hadhihi, kwa sababu sayara ni muannath. Liman hadhihi sayaratu, hili gari ni la nani? Jibu hadhihi sayaratu lilmudiri, hili gari ni la mwalimu mkuu. Lilmudiri, wameniwekea neno hapo, nitatumikisha mnaliona, sawa. Lilmudiri ni la mwalimu mkuu. Thumma baada dhalika, namba 4 tuko na ng'ombe. Haya, tunasemaje? Liman hadhihi albaqaratu, hii ng'ombe ni ya nani? Jibu linakuja hadhihi albaqaratu lilfallahi, hii ng'ombe au huu ng'ombe ni wa mkulima. Namba 5 tuko na haqiba, tuko na begi, sawa. Nasemaje? Liman hadhihi alhaqibatu, hili begi ni la nani? Tunasema hadhihi alhaqibatu lilmudarrisi, hili begi ni la mwalimu, ni la mwalimu. Upande wa nani hii fuata hapo wametuletea kiti, sawa, kursiyu. Tunasemaje? Liman hadha alkursiyu, hiki kiti ni cha nani? Tunasemaje? Hadha alkursiyu li'Ammari, hiki kiti ni cha Ammar. Thumma baada dhalika hapo wametuletea kuku hapa, wametuletea kuku jike, sawa, kuku wa kike huyu, sawa. Kuku wa kike ni nini? Ni dajajatu. Nasema hadhihi dajajatu libinti lfallahi, libinti lfallahi ni ya binti wa mkulima, sawa. Hadhihi ad-dajajatu, hii kuku ni ya binti wa mkulima, libinti lfallahi ni ya binti wa mkulima. Thumma baada dhalika namba 8 wametuletea saa, wasemaje? Liman hadhihi saatu, hii saa ni ya nani? Tunasema hadhihi saatu libni lmudiri, hii saa ni ya mtoto wa kiume wa nani? Wa mudiri, wa mwalimu mkuu, headmaster. Namba 9 wametuletea nani? Nyumba. Tunasemaje? Liman hadha albaitu, hii nyumba ni ya nani? Jibu tunasema hadha albaitu litabibi, hii nyumba ni ya daktari. Hapa pia namba 10 wametuletea kijiko. Tutasema liman hadhihi almil'aqatu, hiki kijiko ni cha nani? Jibu tunasema hadhihi almil'aqatu litalibi, hiki kijiko ni cha mwanafunzi. Thumma baada dhalika tamrini ya 5 wametuambia taamalil amthilata alatiyata, zingatia mifano ifuatayo. Yani wanakuambia uzingatie, utazame vizuri. Na hapo wamekuja kubaini na wanakuambia utazame vizuri kuhusu hizi hurufu aljari ambazo zipo hapa, hizi hurufu aljari ambazo zipo hapa. Wanatuambia albaytu, kisha unasikia fil baiti, minal baiti, ilal baiti. Anatumikisha zile nani hii hurufu aljar, na maana inabadilika kutokana na zile ifadati ambazo tulisoma zile hurufu aljar, bila ya shaka. Sawa. Albaitu ni nyumba, sawa. Fil baiti bi maana unakuwa unakusudia wapi? Nyumbani. Fil baiti nyumbani. Minal baiti maana yake kutokea nyumbani, ila albaiti kuelekea nyumbani. Almustashfa hospitali, fil baiti hospitalini, minal baiti kutokea hospitalini, ila albaiti kuelekea hospitalini. Na ndio maana ukiwa kama unasema kwa unaelekea hospitalini utasema adhahabu ila almustashfa, utatumikisha ila na kwenda wapi? Na kwenda hospitalini. Almania ni nchi ya Alemania, sawa. Fi Almania, Almania, sawa. Min Almania, kutokea Almania, ila Almania, kuelekea Almania. Thumma baada dhalika imekuja nyingine wanatuambia iqra waktub, soma na uandike. Hadha tabibu min Ingiltara, huyu daktari anatokea Uingereza. Dhahaba Hamidun ila Faransa, Hamid ameelekea Ufaransa. Amekwenda wapi? Ufaransa. Mahmudun maridun, Mahmud ni mgonjwa. Huwa alana fil mustashfa, kwa sasa. Huwa alana, kwa sasa yupo hospitalini. Dhahaba Abdullah min Almania ila Ingiltara, Abdullah amekwenda kutokea Almania kuelekea Uingereza. Namba 5, Hadha alkitabu li Isa, hiki kitabu ni cha Isa. Wa dhalika alkitabu li Musa, na kile kitabu ni cha nani? Ni cha Musa. Sasa hapo wanakuja kuonesha kuwa ismu nani hii, hizi hurufu aljarri, kuna maneno ambayo au kuna majina ambayo zikiingia hazifanyi hayo majina yawe na kasra kule mwisho. Kuna sababu ambayo tutakwenda tunazisoma huko mbele insha Allah. Kuna sababu. Thumma baada dhalika watabia hadha almuhandisu, huyu injinia, min Amrika, anatokea Marekani. Kisha hapo anatuambia iqra, soma. As-saburatu amama at-talibi, ubao upo mbele ya mwanafunzi. Wa hiya khalfa al-mudarrisi, na upo nyuma ya mwalimu. Aina sayaratu al-mudarrisi, gari la mwalimu lipo wapi? Hiya amama al-madrasati, lipo mbele ya shule. Aina baitul imami, nyumba ya imamu ipo wapi? Baitul imami khalfa almasjidi, nyumba ya imamu ipo nyuma ya msikiti. Aina jalasa Hamidun, Hamid amekaa wapi? Jalasa khalfa Mahmudin, amekaa nyuma ya Mahmud. Dhahaba Ammarun ila almasjidi, Ammar amekwenda msikitini. Wa jalasa amama almihrabi, na amekaa mbele ya mihrab, amekaa mbele ya mihrab. Sawa, ile sehemu ya imamu. Sawa. Tunakuja sasa na alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Almustashfa, almustashfa, almustashfa ni hospitali. Almania ni nchi ya Alemania. Inkiltara ni Uingereza. Suisra ni Swisse au Suwaisara ni Swisse hivyo. Sawa. Asikinu kisu. Faransa Ufaransa, Faransa Ufaransa. Amama mbele, khalfa nyuma. Na hapa ndio mwisho wa darsa la 8, na tutatosheka na kiwango hiki kwenye kikao hiki chetu cha leo. Tutaendelea insha Allah kwenye kikao kijacho. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu na atuongoze katika njia iliyonyooka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam.